Mara tu baada ya klabu Young Africans kutolewa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika na Al Hilal ya kule nchini Sudani, leo majira saa 8 mchana draw ya kwenda kucheza playoff ya kombe la shirikisho imechezeshwa na tayari Young Africans wanakwenda kukutana na klabu ya Africain ya kule nchini Tunisia, timu ambayo iliwatoa Kipanga FC ya kule Zanzibar kwenye kombe la shirikisho kwa goli 7-0 kwenye mchezo wa marudiano ambao ulichezwa kule Tunisia. Klabu hiyo imekuwa ni miongoni mwa klabu ambazo zimefanya vizuri kwa upande wa kombe la shirikisho mara tu baada ya kumtoa Kipanga FC ya kule Zanzibar kwa goli 7-0. Leo draw imechezeshwa na tayari Young Africans anakwenda kucheza playoff na timu hiyo. Pengine tuangalie tu kwa uchache ni timu ya aina gani. Na tukumbuke tu kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Nabi, yeye anatokea Tunisia. Ni nyumbani kabisa na timu hii inatokea nyumbani. Wanaitwa Club Africain kutoka nchini Tunisia. Ni timu kongwe iliyoanzishwa miaka takriban 100 iliyopita. Makazi yake ni pale Stade Olympique de Rades. Ni mabingwa mara 13 wa kombe la ligi ya Tunisia. Pia wametwaa mara 13 kombe la FA. Ni timu ambayo imefanya vizuri kwa upande wa ligi ya nchini Tunisia, lakini pia kwenye kombe la FA. Lakini msimu wa 2015-16 walicheza makundi kwa upande wa kombe la shirikisho, lakini 17-18 pia waliingia kwenye kombe la shirikisho mara nyingine tena mara tu baada ya kutolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika. Hivyo Young Africans wanakwenda kukutana na mpinzani mwingine ambaye anatokea nchini Tunisia. Ni timu ambayo ina asili ya Uarabu kama ambavyo wengi tunafahamu timu za ukanda huo. Pengine kocha Nasreddine Nabi atakuwa anawafahamu vizuri kwa sababu ni timu ambayo inatokea nyumbani. Lakini tuangalie kwa upande wa watu ambao wamejaribu kuposti na kuandika kuhusiana na timu hiyo ya Tunisia. Kwa upande wa mkuu wa kitengo cha maudhui kwa upande wa Young Africans, namzungumzia Privadinho, yeye ameposti na kuandika tumepangwa na Club Africain kwenye mtoano wa kombe la shirikisho. Klabu hii inatoka nchini Tunisia. Tuangalie tu comment za wadau na wapenzi wa soka kwa upande wa posti hii ambayo ameposti Privadinho. Kuna huyu ameandika huku nako vipi, tunaenda kupanda ngamia na kunywa alkasus au tusiwafokee. Huyu anasema na mtaanza tena kwa Mkapa, mbona husemi kaka wa digital? Huyu naye anasema kule kwao mnaenda kukutana na staili ya Ndoige, mkilala kushoto mnakutana nayo, mkilala kulia mnakutana nayo, hakuna mapigo mapya, ni pupu, mmetoka Yanga. Haya, huyu anasema nasubiria wachambuzi watoe takwimu za hiyo timu haraka tuone uso wanavyonyolewa. Hiyo ni kwa upande wa posti ambayo ameposti Privadinho, na watu mbalimbali wameanza kutoa comment kuhusiana na Club Africain ambayo imeenda kupangwa na Young Africans kwenye playoff ya kombe la shirikisho. Young Africans ameangukia shirikisho mara tu baada ya kutolewa na Al Hilal ya kule nchini Sudani kwa aggregate ya goli 2-1. Na Tunisia ndiyo kwao Nabi. Hizi ni comment tu za wadau, lakini watu mbalimbali wamekuwa wakiposti kuhusiana na timu hiyo ambayo Yanga wamepangwa nayo kwenye upande wa kombe la shirikisho. Pengine Nabi anakwenda kukutana na kibarua kingine. Kumbuka tu Yanga wataanzia nyumbani pale Benjamin Mkapa tarehe 2 na kumalizia ugenini katika dimba lile la Club Africain. Watu mbalimbali wameposti kuhusiana na taarifa hiyo mara tu baada ya kupostiwa tu na draw hiyo kuchezeshwa majira ya saa 8. Yanga wanakwenda kukutana na Waarabu wengine kunako kombe la shirikisho. Msimu uliopita Yanga walicheza kombe la shirikisho wakitolewa na timu kutoka kule Nigeria. Lakini tukiangalia kwa upande mwingine, wadau mbalimbali wameendelea kuposti. Hapa namuona Agi Simba naye akiwa ameposti akiandika hatujamaliza, tukutane kwa Mkapa Jumapili za ndani, wanaomba wapangiwe waamuzi wanaotaka wao. Huo ni kwa upande wa Agi Simba akiandika hivyo. Kumbuka huyu ni shabiki wa Simba. Kwenye upande wa comment, huyu anasema mwendo umeumaliza lakini unamfananisha Kipanga na Yanga. Hiyo ni kwa upande wa wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kwa upande wa kombe la shirikisho ambapo Yanga anakwenda kukutana na Club Africain. Lakini kuna mwingine naye ameposti makundi kombe la shirikisho, wawakilishi wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho wananchi wamepangwa kucheza na Club Africain kutoka Tunisia Kwenye michezo ya mtoano kutafuta timu zitakazoingia katika hatua ya makundi katika michuano hiyo. Mchezo wa kwanza wa mtoano ni Novemba 2 kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa na marudiano ni Novemba 9. Yanga ataanzia nyumbani kama ambavyo alianzia nyumbani kwenye upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudani. Priska Kishamba naye ni mmoja ya watu ambao wameposti na kuandika kwamba je, Yanga watatoboa kwenye kombe hilo la shirikisho barani Afrika? Hii tu ni kusaka katika kutaka kuingia katika hatua ya makundi kwa upande wa Young Africans kunako kombe la shirikisho barani Afrika mara tu baada ya msimu uliopita kushindwa kufanya vizuri huko kwenye kombe la shirikisho na msimu huu kutoka klabu bingwa kuingia kwenye kombe la shirikisho. Nikusihi tu endelea kuitazama Ayoma Media, utapata habari mbalimbali ya kile ambacho kinakwenda kutokea. Je, Young Africans watafanikiwa kutinga hatua ya makundi upande wa kombe la shirikisho mara baada ya kutoka kwenye klabu bingwa? Mimi ni Zaina Mohamed na hii ni Ayoma Media.